Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala khatiman nabiyyin wa imamul muttaqin wa sayyidil khalqi ajma'in, nabina Muhammadi wa ala alihi ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ama siku ya leo tunakumbushana jambo zima la kuweza kujiandaa katika kwa ajili ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Shaabani, mwezi ambao ni mwezi mwema, mwezi ambao inabidi si Waislamu tufanye mambo yaliyokuwa mema. Vile vile ukitoka mwezi wa Shaabani unaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao inabidi sisi tujiandae kwa ajili ya kuelekea huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifu katika kitabu chake kitukufu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameongelea mwezi katika hadithi zake mbalimbali. Mtu ambaye atafunga mwezi, ndugu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametoa sifa katika mwezi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu juu yake, man sama Ramadhanan, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan, kwa imani, wa itisaban, na kwa kuweza kutarajia thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, khufla lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake aliyotanguliza. Ndugu katika imani, hadithi hii imepokelewa na Imam akhrajahu Bukhari. Ndugu katika imani, na usieni sana kuweza kujiandaa kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa machumo, mwezi ambao kwa mwaka unapatikana mara moja. Ndugu katika imani, kwa ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na usieni jambo kubwa la kujiandaa haswa kwa kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yamebaki masiku machache, yamebaki masiku machache sana kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupatia afya njema tuweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale wagonjwa waliolazwa mahospitalini huko tuombee dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah awaponye na wenyewe waweze kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kuna jambo la kheri, ukiwa nacho mfikishiane mwenzako. Ndugu zangu katika imani, yangu ndio alikuwa machache kwa siku ya leo. Niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.